Ona moja kwa moja kutoka Doha kule wakifanya majambo. Naam, tuendelee mbele hapo. Debi la mashemeji lilitwaliwa na Gor Mahia waliotia kitanzi AFC Leopards mabao 3-0 katika mchuano uliosakatwa katika uga wa Nyayo. AFC Leopards walikuwa ndio timu ya nyumbani na ni debi ambayo ilikuwa ni vigumu sana kubashiri, lakini baada ya dakika 90 ilikuwa ni kijani kibichi kilichotawala uga huo wa Nyayo. Hivi basi ni mambo yalivyokuwa.
Kulikuwa na msisimko wa aina yake uwanjani Nyayo pale ambapo timu mbili zilizo na ukwasi mkubwa zaidi wa mataji nchini, Gor Mahia na AFC Leopards, zilipojitosa kupambana katika debi la kwanza la mashemeji msimu huu. Ingwe waliwaalika Kogalo wakipania kuandikisha matokeo bora. Gor Mahia walianza kwa kishindo wakileta shinikizo kwa wapinzani wao nusura wapate bao la ufunguzi. Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu wakacheka na wavu kupitia mshambuliaji Meddie Kagere. Mlinda lango wa Kogalo Boniface Oluoch alilazimika kukaa ange kuzuia mashambulizi ya Ingwe. George Blackberry Odhiambo aliwaongezea Gor Mahia bao la pili kunako dakika 36 akimduaza mlinda lango Ian Otieno. Katika kipindi cha pili, AFC Leopards walitafuta angalau bao moja la kusawazisha kwa udi na uvumba, huku Gilbert Fiamenyo akipoteza nafasi ya wazi. Timothy Otieno aliwahakikishia Gor Mahia alama tatu muhimu kwa kupachika bao la tatu kukiwa kumesalia dakika 7 za mchezo.
It was a very good game, very good job for us. So our training this week, so how we train is very hard. It's very hard our training. So you can see the result today.
How many of these players have played in a derby before? How many of their players have played in a derby? That's what I'm saying. We couldn't handle the first 15 minutes. In the first 15 minutes, when we were running around like scared rabbits, they got on top of the game. Physically, mentally, tactically, everything.
Ushindi huo umepunguza pengo kati ya Kogalo na viongozi wa ligi Posta Rangers hadi alama 2. Ingawa ni mapema mno kubashiri nani ataponyoka na taji mwisho wa msimu huu, ushindi huu ni muhimu kwa Gor Mahia kwani umewaweka katika nafasi nzuri ya kunyakua taji la KPL. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika uwanja wa Nyayo.
Mwanahabari wetu huyo Ahmed Abula ambaye alikuwa anafuatilia kwa makini mchuano huo debi hilo la mashemeji, na hii leo basi atakuwa na abiri ndege kuelekea Tanzania, na akifika kule bila shaka tueleza, je, kati ya debi lile la Yanga na Simba na hili debi letu la AFC Leopards na Gor Mahia, debi gani kali? Ndio swali ambalo pia tumekuuliza katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, ambapo nimekuuliza maanake madebi Tanzania na Kenya debi ni moja tu. Kenya debi ni kati ya Gor Mahia, hivi vingine ni vijidebi, lakini debi lenyewe lile ni kati ya Gor Mahia na AFC Leopards, mashemeji debi. Kisha kule Tanzania kuna debi lingine ambalo ni debi kati ya Yanga na Simba, na bila shaka swali hilo kwa kina sana nitajiunga naye baadaye, pengine kama kesho ama kesho kutwa, ama nambari mwenzangu Ahmed Abula akirejea hapa nchini atajibu swali hilo vizuri, manake anaabiri ndege hii leo kuelekea Tanzania kututafutia ama kututafutia suluhu. Je, kati ya debi la humu nchini na debi la Tanzania ni gani debi hivi vingine vijidebi tu. Naam, baada tuangalizie basi baada ya michuano hiyo ya wiki kama ngapi, 9, je, matokeo mengine, manake hiyo kanda unayo je kama huna matokeo mengine ya ligi, manake tumeangazia tu ligi ya mchuano wa Gor Mahia na AFC Leopards, tuangazie pia michuano mingine, manake kulikuwa na matokeo mengine ya ligi hii ya humu nchini ambayo ilikuwa inaingia wiki yake ya 9.
Naam, kwingine kulikuwaje basi mpenzi mtazamaji, tuangazie kwa haraka haraka. Ni matokeo haya. Thika United walitoa kitanzi na wanajeshi Ulinzi Stars baada ya kulazwa mabao 2-3. Mchuano huu ulichezwa tarehe 7 mwezi huu na ulisakatwa katika uga wa Thika. AFC Leopards kama tulivyoangazia hapo walitoa kitanzi kwao Kiamboni, maanake AFC Leopards ilikuwa nyumbani, mabao 3-0 na mashemeji zao Gor Mahia. Western Stima matokeo mazuri sana kwa Zuka Kericho, nguvu mpya hii, maanake ilikuwa ni ushindi wao wa pili msimu huu dhidi ya Western Stima waliotia kitanzi mabao 2-0. Hivyo basi michuano hii mpenzi mtazamaji ni michuano iliyosakatwa hapo jana ambapo ilikuwa tarehe 7 mwezi huu wa Mei mwaka ni 2017. Naam, Chemelil Sugar wakatoka suluhu bin suluhu na Muhoroni Youth, huku mabingwa washikilizi wa ligi ya humu nchini Jumamosi basi walitoa ushindi finyo sana dhidi ya Kakamega Homeboys, ushindi wa bao 1-0, lakini hata kama ni ushindi mdogo sana, bora alama ni 3, hivyo basi ni alama nzuri sana kwa karibu mseme wagemaji, lakini wanamvinyo hawa. Ni wanamvinyo wa Tusker. Mpenzi mtazamaji, tuangazie basi jedwali. Tuangazie jedwali. Je, baada ya matokeo hayo nani yako katika nafasi gani? Maana tunajua kwamba baada ya matokeo haya jedwali kidogo limebadilika badilika. Sijui tuna jedwali
Lakini labda kabla hiyo mechi ya kwanza hii Chemelil na Muhoroni Youth ilitibuka.
Ilitibuka.
Palikuwa na burukushani kidogo na mshike mshike, baada ya vita kulikuwa na goli 1-1 kisha ikasitishwa. Labda wataamua icheze wakati mwingine. Naam.
Mpenzi mtazamaji, hii ni michuano ijayo. Tumeamua tuanze kuandikia tarehe, manake wakati fulani tuulizwa, Hasani, huu mchuano je utachezwa lini? Sasa usiniulize hilo swali bwana. Aliye na macho haambiwi tazama. Mchuano wa Mathare United dhidi ya Kariobangi Sharks tarehe 9. Sofapaka mchuano mzuri sana, punda afya lakini mzigo ufike. Sofapaka atagaragazana na Ulinzi Stars, mabingwa awali. Mchuano utakuwa tarehe ngapi Mkangai?
Tarehe 10 mwezi wa 5, naam.
Tarehe 10 mwezi wa 5, si ndio?
Naam.
Bandari Nzoia Sugar.
Na Nzoia na itakuwa ni siku ya Jumatano.
Je, timu ya nyumbani bwana, vijana wa nyumbani.
Bandari, naam, vijana wazuri hao, ukiangalia wanavyocheza mpira wakati huu ni msimu wao kumaliza katika nafasi ya pili ya tatu.
Na pili tatu. Naam. Na Muhoroni Youth Mkangai na Posta Rangers.
Ni itakuwa tarehe 10 Jumatano, na ukiangalia vizuri Posta na waka moto kama kaa la mpera, huenda ukawapiga vibaya sana Muhoroni Youth.
Sony Sugar dhidi ya AFC Leopards.
A must win for AFC Leopards Ingwe Papa, just a do or die, yani lazima ushinde.
Unajua mwongea kizungu sasa hata sijaelewa.
Okay, nasema kwamba hili ni pambano, hili ni pambano ambalo ni lazima ani kunyesha liangaze.
Itabidi tutafute mkalimani bwana.
African Football Champions AFC Leopards lazima upate ushindi.
Naam, tuangazie kwanza jedwali kisha nimjumuishe Mkangai tuchambue kwa kina. Naam. Hadi sasa mpenzi mtazamaji, Posta Rangers bado wako kidedea. Manake tuko raundi ya 9 Mkangai, au sio?
Naam.
Raundi ya 9 ni michuano imechezwa, michuano 9. Posta Rangers wana jumla alama 21 baada ya michuano 9, wameshinda mara 6, wakatoka sare mara 3, hawajapoteza hata moja.
Mara tatu hata moja hawajapoteza mechi. Naam.
Tofauti ya mabao hayo 6.
Ni 6. Naam.
Na Gor Mahia bado ushindi wao dhidi ya AFC Leopards wana jumla ya alama 19.
AFC Leopards. Naam.
Inaashiria nini? Kwamba hata Gor Mahia angeshindwa mchuano huu bado yuko katika nafasi ya pili.
Yeah, kwa sababu walikuwa na alama 16. Yaani labda walikuwa wanahitaji ushindi tu ili kupunguza pengo la alama.
Pengo lile dhidi ya Posta Rangers.
Lakini hata kule kupata ushindi kumepunguza, angalia wanaozidia sa mabao Posta Rangers. Kwa hivyo ukipata ushindi katika mechi ijayo wana nafasi kubwa kwenda katika nafasi ya kwanza. Aha.
Na Ulinzi sasa katika nafasi ya tatu, manake wana jumla ya alama 15, alama 4 nyuma ya Gor Mahia, au sio?
Kogalo, naam.
Alafu alama 4, alafu alama 6 nafikiri nyuma ya viongozi Posta Rangers.
Vinara, naam.
Sofapaka, tuseme kutoka Ulinzi Stars hadi Tusker ni tofauti tofauti ya mabao, manake hapa Ulinzi Stars na Sofapaka wako sako kwa bako.
Mpaka Tusker. Yani wameshikana. Kile kilicho waharibia hapa Tusker ni ile magoli yaliyofungwa 5 na Nzoia. Wana goal difference wako na negative 1. Yale magoli yaliyofungwa 5 katika mechi ya ufunguzi yaliwaharibia sana.
Lakini hapo Ulinzi Stars na Sofapaka natakuwa nachuana
Naam, watakuta katika ligi ya Premier. Na ni mechi ambayo ukiangalia vizuri Eli Kalekwa hatakubali kuteleza tena. Kwa hivyo ni mechi ambayo lazima wanaseti, wanalipwa vizuri.
Wana pesa Mkangai, wachezaji wanalipwa.
Ingawa pia Ulinzi pia wana pesa. Kwa hivyo itakuwa ni mechi nzuri, lakini Sofapaka waangaliwe sana.
Tusker wameanza kujikwamua, maanake alianza vibaya sana msimu, lakini sasa wameingia katika mabano ya timu.
Pigwa mechi ya kwanza na ya pili.
Nafikiri
Kwa sababu ukiangalia ulipofungwa magoli 5 na Nzoia pia wakafungwa magoli 2-0 na Thika. Iliwamaliza.
Mkangai, ukiangalia timu tano bora ni nani ambao hawapo hapa?
Naam. Naam.
Maanake timu kubwa ambayo haipo hapa, maanake haipo.
Ama tuseme timu ambayo inastahili kuwa hapa na haipo hapa, AFC Leopards.
Kando na FC Leopards, Mkangai,
AFC Leopards
timu nyingine ambayo haipo, maanake Gor Mahia iko hapo, Ulinzi Stars, Sofapaka, Tusker.
Gor kwa pale, Ulinzi kwa pale, Sofapaka, Tusker, labda Bandari.
Bandari ni timu kubwa kweli Mkangai.
Labda ni wazuri sana, angalia historia, wana kocha wazuri, kamati ya kiufundi, ukiona Twahir Muhiddin, kocha ni Nkata ameshinda ligi. Kwa hivyo ni timu ambayo inastahili kuwa hiyo pale, wamefanya usajili wa wachezaji wazuri.
Mkangai, lakini kusema
Naam. Kwa hivyo hapa
ama mimi nafuata jina sana, maanake ukiangalia hizi timu ambazo ziko hapa, nafikiri Posta Rangers ndio wanatushangaza.
ni madodoa. Hao wanaenda Leicester City. Lakini kitu ambacho Wakenya hawajui ama wanasahau ni kwamba Posta Rangers inaongozwa na Pamzo Omollo.
Mpamzo, naam.
Pamzo ameshinda ligi akiwa na Tusker. Pamzo alikuwa beki, alikuwa defender, na wajua kwamba anapokufunga goli Pamzo anza kufikiria mechi ijayo.
Naam.
Yaani yeye ni mtu so defensive.
Italian.
Yeye yani akikufunga goli ni sahau. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana madefender wazuri, wachezaji wake kama kina Mkaisi, wachezaji mfano kina Matasi wana uzoefu. So I think ni kocha ambaye anafaa angaliwe sana. Yeye ndio ligi hatachukua, lakini atakuwa miongoni mwa timu 5 bora msimu huu.
Mwelekezi wangu Jacob, naomba utuchezee debi hilo la mashemeji FC Leopards na Gor Mahia. Mkangai, FC Leopards na Gor Mahia. Oh, naomba kuna ukurasa mmoja kwanza, hebu tuangalie kwa mradi.
Ukurasa wa pili.
Bandari kwa nafasi ya
Nafasi ya 6.
6, 14.
Naam.
Wako mbali sana katika mabano ya timu tano bora Mkangai.
Hawapo mbali na timu ambayo inacheza mpira mzuri. Ukiangalia wanavyocheza mechi yao dhidi ya Sofapaka walifungwa dakika za mwisho, walikuwa na ushindi. Kwa hivyo labda mechi ungepata ushindi, wangekuwa nafasi ya 3.
Bandari, Chemelil Sugar na AFC Leopards wako tu sako kwa bako.
Wameshikana.
Tofauti ni tofauti ni mabao kidogo hapa na pale na alama.
Wanapendana sana. Na alama naam.
Naam, alama kwa sawa maana ni 14.
10 kwa 10 naam.
Kisha hapa Nzoia Sugar na timu hii ya Presida
Kariobangi Sharks. Papa Mwendwa.
Papa Mwendwa.
Wanajaribu sana, wote wamepanda ligi msimu huu.
Naam.
Nzoia baada ya kumpiga Tusker magoli 5 katika mechi ya ufunguzi, unamfunga bingwa mtetezi. Sasa kila timu ambayo inakutana na Nzoia inajua kwamba mnacheza timu ngumu. So wanajipanga vizuri, wanajitayarisha. Ndio maana vimekuwa vigumu sana kwa Nzoia kutamba tena katika mechi ambazo zimefuata, kwa sababu mechi iliyofuata wakapigwa na FC Leopards, wakafungwa tena mechi nyingine. Kwa hivyo vinakuwa ni vigumu sana kuweza kwa sababu ukimfunga mtu wewe ndio umepanda katika ligi.
Wanajitayarisha, unajua wanasema kujitayarisha na kutayarisha.
Mechi ya kwanza ufunge champion 5 goals, inamaanisha kwamba kila mtu atakuja kama amejiandaa vizuri.
Naam. Hizi mpenzi mtazamaji ni timu 10 bora katika ligi hii ya SportPesa Premier.
Naam.
Naam, tuangazie basi debi hili la mashemeji. Debi hili la mashemeji Mkangai, FC Leopards walipotezea wapi debi hili?
Ukiangalia alivyozungumza kocha na imani kwamba ni kocha amekaa na timu siku Hall ndio anaijua timu vizuri sana.
Stuart Hall? Naam.
Nitasema kwamba ngoma ya kitoto haikeshi. AFC Leopards wachezaji wao wengi ni vijana wadogo sana, hawana ule uzoefu. Anza na goalkeeper mwenyewe Duncan Otieno. Utakuta kwamba hii ndio debi lake la kwanza kucheza. Angalia vijana wako kama kule kuna timu mtu ambaye amecheza debi ni Tololwa na Kiongera, lakini naam.
Maanake ukiangalia hizi kanda, mbona Jacob, tuone hizi kanda kidogo tuziangalie tukizungumza.
Naam.
Kanda zinachezwa tuangalie ndio tuweze kutathmini vizuri. Naam, ukiangalia mashabiki walijitokeza kwa wingi.
Walikuwa wazuri, mashabiki walikuja kwa wengi.
Safu ya nyuma ya Ingwe kuna goli moja jamaa gonga mtamba panya likarudi.
Ingwe uzoefu. Nikarudi. Tena goalkeeper alianguka tena akajikokota kuamuka, ni kama nadhani mpira umetoka nje ama mwamuzi atafikiria amesukumwa.
Kipa alikuwa yani
Kwa hivyo nikwambia kwamba ni uzoefu. Angalia magoli ambayo AFC wamefungwa.
Naam.
Yaani Lack of communication. Angalia goalkeeper hapa. Alitoka mapema na ni sawa na goli la kujifunga, na hata wangepoteza wangepewa penalty kwa sababu Kagera alikuwa ashasukuma kwenye mlango ameingia mpaka wavuni. Kwa hivyo ukiangalia kama Gor Mahia, mtu kama Blackberry Odhiambo. Blackberry Odhiambo amecheza kama debi karibu 10 za mashemeji.
Ana uzoefu.
Amecheza nyingi sana. Upo wakati nakumbuka watu wakifa uwanjani Nyayo, Blackberry alijirusha akaipa Gor Mahia penalty haramu akapata goli. Nakumbuka akiwa mdogo sana, kwa amecheza madebi mengi. Mwangalia Walusimbi, ni debi ya 4 kucheza. Mwangalie mtu kama Kagere, debi ya 3 kucheza. Olochi debi ya 5. Kwa hivyo unakuta kwamba wengi wana uzoefu, vijana kuwa na mashabiki wengi si rahisi. Unakuta kwamba unafika uwanjani kwa mara ya kwanza unakuta uwanja umejaa. Iliwapa kitetemeshi, ingawa hawako na uzoefu. Sikutarajia kwamba Gor Mahia ingeweza kuifunga AFC magoli 3 ama kiurahisi hivyo. Nilikuwa nafikiri labda kwamba wangepata labda ushindi.
Je, inaashiria nini kwamba sasa Gor Mahia imepiga upatu pengine kutoa taji la msimu huu? Manake bado ligi ni mbichi, ni changa sana, lakini mkishinda manake mshindi yote yule wa debi huwa anatoa kauli nzito sana.
Lakini debi, kabla tuangalie bingwa wa ligi msimu na mpiga upatu, ni kwamba iwapo umeangalia misimu minne iliyopita, kunapokuwa na debi ya mashemeji kati ya AFC Leopards na Gor Mahia, timu ya nyumbani hupoteza.
Naam.
Kumbuka msimu jana AFC walikuwa hawapo kabisa, walipiga Gor Mahia goli 1 wakiwa ugenini.
Naam.
Iliyofuata Gor ikapata ushindi wa magoli 2-0. Kwa hivyo hili ni message ninakwambia kwamba kama atakuwa wazima, kama atakuwa hai mimi na wewe na shabiki ambaye anatazama runinga KTN, ni kwamba katika mechi ya mkondo wa pili kuonyesha iliangaza AFC itampiga Gor Mahia. Kwa hivyo usidhani kama itakuwa imeweka taswira ya kupata mshindi wa ligi msimu huu.
Asante. Naam. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza je, manake weekend